Wananchi, kama askofu, I will also call on you, kwa sababu nchi huharibika kwa sababu ya maamuzi mabaya. Nyinyi ndio mlitutoa asubuhi na mapema tukapige kura, na hii Murang'a ndio iliongoza wimbo, tukaenda sisi wote na tukaitwa siafu, si ndio? Sasa come 2027, mimi ninajua mmesoma, na kwa sababu askofu hayuko upande huu ama hapa, nitawaambia kitu kimoja. Machungu mengine unayopitia ni kwa sababu ulifanya maamuzi yasiyo na busara. Sasa miaka miwili inayokuja uko na nafasi tena pale uamke. Naonanga wengine wanabebaga mpaka githeri, uweke githeri kwa karatasi, usimame kwa laini muda mrefu, tena ufanye maamuzi mabaya. Itaturudisha wapi? Hapa. Ambia mwenzako, nilikosea nchi. Si umwangalie vizuri kwa macho. Kama hakuangalii ujue huyo ndiye aliharibu kabisa. Mwangalie, mwambie nilikosea nchi. Alafu kila mtu ainue mkono aseme ninaapa uchaguzi ujao sitafanya maamuzi mabaya na sitakosea nchi ya Kenya tena. Wekelea mkono hapa useme nchi ya Kenya nisamehe, nilikukosea, sitakukosea tena. Wangapi wanaamini ndio walikosea nchi yao? Amen. Si ni ukweli? Na nilisema aje? Sasa unaona wananchi, saa hizi mko na slogans mingi, lakini miaka ingine mngeulizwa amungesema, si ni ukweli? Lakini kuna kitu nilisema na nitairudia, niseme hivi. Uwezo wa kubadilisha nchi upo katika mikono yenu. Lakini Wakenya hawaambilikangi kwa sababu ndio bado mnasemanga sasa mnabakisha mwaka mbili tena mtuambie hata nyinyi wachungaji mnyamaze, sisi hatuba. Sasa acha niache kuingia hapo sana kwa sababu mimi ni askofu. Nikitoa hizi nguo hata mimi tupatane 2027 nikiwa Mkenya. Sawa sawa. Kwa hivyo viongozi wetu karibuni, na tunafurahi kwa sababu ya kuonyesha umoja kwa ile familia. Na katika